Wachawi wa huku wakali kweli kweli, wanakung'uta makofi. Nisije nikala makofi mimi.
Unamwona?
Jamani, kweli uchawi upo. Yule nani? Mchawi? Mwanga au kigagula? Mbona anaanga mchana? Kweli uchawi upo. Mama, hey, uchawi upo. Ha. Jamani, si mshirikina yule.
Ndio mshenzi wa kijiji hiki. Machafuko yote ya mji huu ni yule mama. Na kuna mtu kwenye mji huu mnafanana naye sana sana. Na ndio maana ulipokuja kwangu nilijua ni yeye. Na nadhani usikie pia malalamiko kuhusu mtoto wangu huyu na huyu mwingine mnafanana naye. Kaa mbali nao. Nakwambia kaa mbali nao. Watakuja kuua.
Sasa nafanyeje ili niweze kurudi mjini? Nisaidie nirudi mjini.
Ondoa mashaka. Mimi nitakusaidia. Nitakupeleka kijiji kingine ndipo utapoondokea huko huko.
Nitashukuru. Na endapo ukinisaidia nitakulipa pesa nyingi sana. Hautoamini.
Usiwe na wasiwasi. Mimi sihitaji malipo. Sisi sote ni binadamu. Mimi nitakusaidia tu. Sawa?
Ndugu yangu, una moyo wa malaika. Una moyo wa huruma sana. Ni watu wachache wenye moyo kama wako.
Sote ni binadamu. Kuwa na amani.
Hayupo pamoja na sisi, ila ukimtazama usoni ni kama mtu.
Ina maana anapingana na sauti yetu na mamlaka yetu.
Ndiyo, ni yule mgeni wa kale aliyetabiriwa kuwa msaliti baadaye.
Huyo inabidi apewe adhabu kubwa sana kabla hajawa mdudu katika kijiji chetu.
Sawa, ila tuhakikishe tunaziba mipaka yote ya kichawi.
Kuna mipaka mingine haitakiwi kufungwa, maana ni mipaka ya urafiki wa kichawi.
Wasiwasi wangu kupitia kwenye hiyo mipaka anaweza akatukimbia.
Heshima yako mtukuka wa hiki kijiji, utuombeaye mvua, mazao na kutuondolea maradhi katika kijiji chetu.
Na kwako pia.
Hongera mtukuka wangu kwa kupokea ugeni katika mji wako.
Ila ugeni huo hauko mikononi mwangu. Jicho lako lilikuwa wapi wakati ugeni huo unaingia katika kijiji changu?
Mtukufu wangu, nilienda kwenye maombo kwa ajili ya mazao ya mwakani.
Na maana walisi wako hawakuwepo. Unajua wazi kuwa wewe ndio jicho langu la pili, ila umefanya makosa makubwa sana.
Tafadhali niwie radhi mjakazi wako, nimekosea mtukuka wangu.
Itabidi atafutwe mara moja na umlete ili afunge kuta zake za mashariki.
Sawa mtukuka wangu, nimekuelewa, ila nina malalamiko kutoka kwa kijana mfiwa wa mtoto wake, maana anasema maagano ya adhabu hajakamilika.
Nipo nalifanyia kazi, mwambie asijali, ila kuna ulakini juu ya adhabu hiyo.
Sawa mtukuka wangu, utuombeaye mvua, mazao na kutuondolea maradhi katika kijiji chetu.
Karibu.
Asante sana.
Nikusaidie nini?
Mimi sina jipya. Yote yangu mimi ni ya zamani. Kawini, mimi nakupenda sana.
Unajua nimechoshwa na maneno yako. Kila siku nakupenda nakupenda. Lakini mimi sikupendi. Mbona unielewi?
Au unanikataa kisa Ndiata?
Siwezi kukukataa kwa sababu ya Ndiata. Yaani moyo wangu mwenyewe ndo unakukataa kwamba sikupendi. Hata huyo Ndiata alikuja hapa na nikamkataa.
Ndiata alikuja hapa?
Ndiyo alikuja.
Hata kama alikuja Ndiata, mimi bado nakupenda sana. Vile vile hapa kijijini mimi ndio tajiri. Nina mashamba 17 ya ulisi. Nina ng'ombe 20. Hata ukiangalia katika vijana wanaolima mashamba makubwa sana hapa kijijini ni mimi.
Yaani wewe wa ovyo sana. Eti unakuja hapa kwangu unanilingishia eti na mashamba.
Una mashamba, una ng'ombe. Mimi zinanihusu nini? Mimi sikupendi. Yaani sikupendi, sikuhitaji. Na kingine, usije hapa kwangu na mapanga yako.
Lakini tambua siwezi kuishi bila wewe. Mimi nakupenda sana. Naomba japo unipe nafasi kwenye moyo wako. Mimi nakupenda sana.
Wewe uko serious na maisha? Mimi sikupendi, hata na mali zako zote sikupendi. Afu leo ndio hiyo mwanzo na mwisho kuja hapa kwangu. Umenielewa? Uondoke. Toka kuanzia sasa hivi hapa.
Mbona mtandao haushiki? Hivi mahali hapa hakuna mtandio, eti mtandio, hakuna mtandao? Na toka nimefika katika hichi kijiji sioni mtandao hata mara moja. Mtandao unasumbua sana. Na sijawahi kumuona baba yako akitumia simu. Ina maana anashindwa kununua hata kiswaswadu au kidogoli kidogodogo cha kutumia.
Kwenye hiki kijiji hauruhusiwi kutumia simu, na hata ukiwa nayo ni kama kopo tu.
Nisiruhusiwe kutumia simu? Hii inakaaje kaaje? Yaani bando langu alafu unipangie cha kuposti? Eh? Simu ya kwangu unipangie cha kutumia? Ah, sio kweli. Hichi kijiji hakina uhuru hata kidogo. Si unyanyasaji wa kijinsia huu?
Mtukuka wetu hapendi tutumie simu, na anasema ikijengwa minara katika kijiji chetu itaharibu ubongo wetu.
Huo ukoloni sasa. Mimi simu yangu nitatumia na sitaki mtu yoyote anizuie.
Ukikutwa umeshika simu, adhabu yake ni kifo. Na hata hivyo huwezi kutumia simu maana minara hamna.
Nikirudi mjini itabidi nipeleke haya malalamiko kwa serikali. Maana kwa mtindo huu hichi kijiji hakitaendelea. Na kwa kuwa mmenisaidia, yalipasa na mimi kuwasaidia. Nitahakikisha mnapata huduma zote za kijamii: maji, malazi na ardhi safi na afya bora. Na wewe na baba yako nitawanunulia simu kali. Umeshawahi kutumia mbala, simu ya maana, nakupa tableti kali, tableti kubwa kama kibao cha mbuzi utakuwa unatumia. Na nitahakikisha watu wa mtandao wataweka kila sehemu minara.
Yote hayo yaliweza kufanyika hapo nyuma. Hiyo minara ishawahi kujengwa, ilibomolewa kichawi. Yaani unajenga leo, kesho imeanguka. Wakaona wanapata hasara, wakaacha kujenga. Kwa hiyo tupo kama hatupo.
Aisee, huyo kiongozi wenu ni Mswahili sana. Kiongozi gani apende maendeleo kwa wananchi? Kiongozi kama huyo hafai, mngemtoa tu, mweke kiongozi mwingine. Ona kijiji kilivyopauka hichi. Ukiona sehemu kijiji hakina maendeleo na kimepauka, hapo pamejaliwa na ushirikina na mambo ya Kiswahili Swahili. Huyo ni Mswahili, atolewe. Tafuteni kiongozi mwenye uweledi, kijiji kitaendelea hichi.
Poleni sana.
Hawezi kutoka kwa sababu iko kiti ni cha ulisi na ulisi, hivyo kinakuchagua chenyewe.
Sasa kwa nini hamna demokrasia ya kuchagua kiongozi mnayemtaka? Na je, serikali inajua yote haya kwamba kuna kijiji cha namna hii?
Inajua sana, ila ni kijiji kigumu kufikika. Mara nyingi wakitaka kuja wanapotea, wakaamua watuache.
Da, hiki cha kike sasa. Yaani isingekuwa nyie, naamini ningepotea mazima.
Mbona maagizo yangu haujayafanyia kazi? Ina maana mlisi wa kiti cha utabiri haujampata bado?
Nilimpata mganga wangu wa kijiji, lakini kanikimbia na mpaka sasa sijui alipo.
Hakikisha hauendi tofauti na maagizo ya Mtukuka, maana hii ni amri kutoka kwa Mtukuka. Anatakiwa tafutwe huyo mtu mkalia kiti cha utabiri.
Samahani Kikokio, naweza kutumia kisubiri ili nimpate?
Kwa nini utumie uchawi wa watu ambao ni wasaliti, ambao hao ni wakambo toka kitambo? Au sababu wewe ni asili yako? Na ukumbuke huo uchawi ulikatazwa katika kijiji chetu.
Samahani Kikokio, nijua tukitumia hiyo tutamfurahisha Mtukuka.
Ni sawa kabisa, lakini sio kwa uchawi huo. Baada ya kutumia huo uchawi utataka ulipe, maana unalipa yale malipo, na maana damu kwa damu. Nani utataka kumtoe wewe ambaye itakuwa ni damu ya malipizo hayo?
Asante kwa kunifunza kiongozi wangu, nisamehe kwa hili.
Sikiliza wewe, tena unisikilize kwa umakini. Usije ukasema hayo maneno mbele ya Mtukuka. Utapata adhabu kubwa sana ambayo hautasahau kwenye maisha yako. Huyu mtu inawezekana akawa msaliti, sio bure. Nisikilize, nitakupa kijana wangu mpendwa uweze kuongozana naye kwenda kumtafuta huyo kijana, kisha mumlete hapa nimpeleke kwa Mtukuka.
Sawa, itakuwa vizuri, maana tutasaidiana. Karibu malikia wangu.
Mamlaka yapo juu yetu, hivyo huyo mtu namtaka kabla ya mwezi kuandama.
Nitafanya hivyo kwa hekima yako, maana yule mtu yuko mikononi mwetu.
Hekima ndo furaha yangu. Asante kijana wangu mtiifu.
Mwanangu, kwani kosa langu nini mpaka unikimbiza na panga?
Nilikwambia nini kuhusiana na swala la Kawini wangu?
Kaka, hivi kweli unataka kuniua kisa mwanamke?
Wewe, mimi hata mama yangu namuua kisa Kawini.
Lakini kaka, yule mwanamke hakupendi na bado hajakukubali. Yaani pale ni kama gombania goli kaka.
Kijana mdogo wangu, usichokijua mimi swala la kuchinja mtu ni kama nachinja kuku. Umeona?